24, tasoma mstari ule wa 16 mpaka ule mstari wa 20. Uliyeko mbali na uliye karibu, fungua Isaya 24 mstari wa 16 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu! Watenda hila wametenda hila sana, naam, watendao hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ewe mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Yemi.
Haleluya!
Amen.
Ujumbe wangu jioni ya leo, dunia kuvunjika inavunjika sana, ole wake unayekaa kwenye dunia. Ndio ujumbe. Dunia kuvunjika imevunjika sana, kama ni kulewa imelewalewa sana, iko ole kwa ile nafsi inayokaa kwenye dunia. Wanadamu wengi, kuna mmoja aliniuliza swali, mimi siwaelewi walokole, ina maana nyinyi hamkai duniani? Ina maana nyinyi mmehama? Haleluya!
Yemi.
Aliyepokea Yesu moyoni hakai duniani, anakaa ndani ya neno la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yemi.
Ndani ya hiyo neno uma uzima nafsi ya mwanadamu, yako maisha ya milele na Baba wa Roho. Aliyepokea Yesu moyoni anakaa ndani ya neno la Kristo, anatembea na neno, hatembei na dunia wala hakai duniani.
Yemi.
Unaole uliyekaa duniani, maana dunia kuvunjika imevunjika sana, kulewa imelewalewa.
Amen.
Unaole, maana shimo liko mbele yako. Kitaka utoke kwenye shimo utanaswa na mtego. Hakuna usalama duniani.
Amen.
Nafsi za wanadamu zimekaa duniani. Kama ni binti anasema, ah, nimechoka ubinti. Dunia inamwambia angalau unaolewa uitwe kwamba umeolewa. Tamani aolewe, nichukue lolote ili mradi mimi nipate mti, siitwe msimbe. Dunia hiyo. Anaingia tena, akiingia mle tena, yeye bora ningekuwa msimbe. Ya dunia imelewalewa, haina majibu juu ya mwanadamu. Yukalia jibu kwa mwanadamu na neno liye hai milele, aishie, hana mwanzo wala mwisho, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jioni ya leo nafsi yake ikiingia kwake kuna usalama, kuna mema milele. Anasema tukuzwe mwenye haki, kwake tunahesabiwa haki, kwake tunaondolewa kwenye dhambi, kwake kuna mashauri yaliyo hakika yasiyobadilika. Yeye ni yeye yule jana na hata milele, habadiliki mfalme. Mashauri yake yanasimama milele na milele. Dunia itakushauri leo, kesho hiyo dunia sema wewe, hiki ulichokiendea ulikosea, ungefanya hivi. Unadumbukia kwenye ule ushauri, ndio wanasema ole wangu masikini, nani alinidumbukiza kuolewa na mzee huyu? Unatoka hapo tena, nimechoka na maisha, acha saizi niwe bameti. Dunia inasema wewe tafuta hela zipo, unaweza ukajiuza. Dunia inawashauri wanadamu waliokaa huko, niachane na mateso ya kwenye mji, ninunue mini zangu, nivae nguo za kulalia. Dada mimi amejipodoa kama alivyoelekezwa na dunia. Ukajiuze mwanadamu.
Huko ndio naangukia kwenye shimo, kaswende, makasonono. Na ukiugua hata wao waliokuwa unazini nao hawakujui. Mnapeana talaka hapa, natafuta wengine. Na mnena milele, yeye ni Mwokozi wako. Kigeuka leo mwanadamu, nasi rejea kwa Baba mwenye nafsi. Huko kuna heri Bwana, huko kuna kutukuzwa, huko kwenye kuinuliwa, huko unakaa utimilifu wa haja za mwanadamu. Kwake upo utimilifu wa haja za mwanadamu.
Amen.
Dunia haina utimilifu mu. Haitakufanywa na utimilifu, tosheke, ulizike. Dunia haina hiyo. Kwa nini? Imelewalewa, imeelemewa na mzigo wa dhambi, nayo itaanguka, itainuka tena. Unayesikia leo, geuka, nafsi yako itoke kwenye dunia hii mbovu. Yuko mwanaume mmoja aliyejitoa nafsi yake ili atuokoe kwenye dunia hii mbovu iliyopo sasa. Ndani yake tunakuwa salama roho na mwili. Salama ya nafsi yako ni kuingia kwa mwanaume huyu aliye hai milele, tuko salama.
Amen.
Acha nafsi yako kukaa duniani. Babu aliniambia, ndio natembea naye. Mjomba alinishauri, rafiki alinishauri. Hiyo ni dunia, wala haina majibu ya maisha yako. Utalewalewa kama mlevi, unaenda huku magumu zaidi, ngoja nifanye hivi. Yaani saa hizi wanashauriana hata jinsi ya kupata hela. Utaishije maisha ya umasikini haya? Kuna sehemu mimi nilienda, nimetengenezewa ndago nzuri. Naona dunia inavyoeleza. Hakuna jambo zuri duniani. Yuko leo, yeye anayo mema milele, kwake iko furaha ya milele, kwake uko uzima wa milele. Anaitwa ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu. Uweza uko mabegani mwake, ukiingia ndani yake unakuwa salama roho na mwili. Pole uliyekaa duniani, geuka leo, nafsi yako itoke huko iliko. Dunia kuvunjika, imevunjika sana. Sio binti, sio mama, sio baba, sio kijana. Hakuna usalama duniani, wote wanaomboleza. Kila mtu analia na msiba wake. Akiwa vijana asemaje, nikioa nitatulia kabisa, sitahangaika na madeni. Na dunia inashauri hivyo. Na wababa wapo wengine, mtoto akikua asema sasa wewe usitusumbue sumbue, oa utulie. Ni dunia hii inashauri, hakuna kutulia tena, ni tamaa kwenda mbele, haziondoki tamaa kwa kuoa. Yuko Yesu amekwisha msalabani, mwanadamu okolewe, nafsi yako ikiingia kwake anakata kiu ya tamaa ya uzinzi, anakata kiu ya uasherati. Binti, unakuwa salama roho na mwili, unaishi kwa Bwana, unatembea na Bwana, unalala na Bwana, unaishi na mfalme na kukaa kwenye mapenzi yake. Dunia saizi imevunjika sana. Mabinti wana kiburi kama wana mapembe vichwani, abebwe na babu anaona sawa tu. Dunia imemwelekeza sipate mimba, epuka, epuka. Tena wanapenda kweli kusikiliza, na ukuta wamekaa kwenye skrini wao kusikiliza, epuka, epuka mimba za utotoni ili utimize ndoto zako. Ni wewe unapokea hayo na unadhani uko salama. Hiyo ni dunia inakuelekeza, yenyewe imelemewa, wala haina suluhisho nafsi yako mwanadamu. Heri ungegeuka leo. Kuepuka ni kwenda kwa Kristo, ni kukata kiu ya dhambi, ni kugeuka nafsi na kuchukia uovu. Sio dunia kuelekeze, nenda hata na lizee, hata na kijana ambaye hajuta kiuno. Kwanza ile suruali yenyewe amevalia six ati nimekumind kwa sababu umeambiwa una vizuizi, una namna umefundishwa kuzuia mimba. Ila kuzuia ukimwi huwezi, kaswende haiwezekani, kasonono utapata, na dhambi na kanuni ya kuondoa kinga mwilini kwa mwanadamu. Na lazima maisha yako ya mafupi, maana umeingia kwenye dunia iliyoelemewa. Mabinti sasa wana kiburi, wana jeuri. Hata walioolewa hata wasimbe mabameti sasa hawataka kuzaa. Kwa nini? Dunia imewaelekeza. Ni kama wamepata vitu vya maana, waendelee kuzini, Fanya uasherati, afu anajifanya kama mstaarabu, mimba haionekani. Iko mwanadamu uliyekaa kwenye dunia imelewalewa, wala ina tibu ya nafsi yako. Yuko naye mwanadamu anachokitenda utalipwa mshahara jehanamu milele. Na huwezi ukachukua muda mrefu kukaa kwenye hiyo dunia uliyokaa, utaondoka tu mapema, maana dhambi hiyo unayoelekezwa inafupisha maisha ya kuishi mwanadamu, hata ya mwili tu. Ndio kanuni ya dhambi. Wewe mtu mmoja siku moja anazini hata wanaume watano, unadhani wataishi siku nyingi? Zinapunguzwa siku, hawezi kuwa salama. Geuka leo, toka kwenye dunia iliyolewalewa, toka kwenye maelekezo ya dunia. Hata wengi wamevunjisha miji ni dunia. Megani wa hivi anakaa na kutesa, na hata wewe unapenda mna mashauri ya dunia. Nampigia na dada simu, hello dada, yani shemeji yako juzi ya kurudi, yani siku hizi analalaga harudi nyumbani hata siku mbili, nimechoka. Hii unalia na kulia kwake, wakati hata yeye hana Yesu. Sasa unateseka, niachana naye, utapata mume atakayekufaa. Wewe umekuwa udaga. Mume atakayekufaa huyo anatoka wapi? Ataondoka toka mbinguni. Njoo kwa Yesu, acha umalaya. Toka kwenye mashauri ya dunia mwanadamu. Utajitembeza hivyo kama udaga mpaka lini? Rudi kwa Muumbaji, alande fahamu hizo. Anatengeneza ndoa hata kama imekufa, yeye ni ufufuo na uzima. Anasema mtu anayekuja kwangu katika hali ile ile aliyokuwa nayo aje kwangu, afu mimi ndio naanza kumlanda, naanza kumtengeneza, kumpeleka kwenye kusudi langu mimi niliyemwita. Wewe ukoje? Na moyo wako nisaidie. Unatembea na hii dunia, nasi imeambatana vitu vya dunia, hautaokolewa na hayo. Yuko leo, yeye ni Mwokozi wako. Ukigeuka mwanadamu utakuwa salama, salama ya roho na mwili. Ni kurejea kwa Baba wa roho, nafsi zikae huko, tembea na neno lake ili uweze kuwekwa huru, kama mbali na vifungo vya dhambi. Yohana ile anasema 8:31, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli, tena kweli kweli. Sasa hiyo kweli itawaweka huru. Nafsi za wanadamu wengi wamekataa kukaa kwenye neno la Kristo, wamekataa kukaa kwenye hiyo kweli, na kwenye dini yumo, tenzi za rohoni anaimba, cha kutumaini sina, huku tayari atumaini duniani, imeelekezwa na mama, anatembea naye hapo, anacheza na staili anazijua na kuchuni nyimbo. Hicho kitakuokoa, wala kio sio usalama wa nafsi yako. Salama ni kutoka leo kwenye dunia hii iliyovunjika vunjika, iliyolewalewa. Rejea kwa Muumbaji wako leo. Yeye ndio salama yako, yeye ndio uzima, yeye ndio amani yetu. Ndani yake tunakuwa salama roho na mwili. Haleluya. Hata tunavyoona hivi miji saa hizi inavunjika hivi ni dunia. Na saa hizi wameacha kuolewa, wanapangishana. Likuwepo mama moja sehemu fulani Mbeya. Yule mama mume wake akaoa mke mwingine. Alivyooa mke mwingine kachukia. Si unajua na wewe mama yetu unavyochukia. Akaja jirani ameanza kumweleza, huyu mwanaume ameoa mke mwingine, mimi kwa kweli simuelewi. Anaiuliza dunia mpe maelekezo kama unavyouliza dunia. Wewe ameoa mke mwingine, saizi yani ana miezi 3 hapa hayupo. Sasa nenda ustawi wa jamii. Dunia. Unapoenda kule watakapokuelekeza uende lini, mwende na yeye, uvae malapulapu. Vaa malapulapu na watoto vaisha malapulapu, useme hatutunzi, hatuli. Yaani mauongo ndio dunia ilivyo. Hata maelekezo dunia na mauongo ili ajenge hoja, atakapofika kwa wanadamu alete wokovu kwake. Dunia haina wokovu, haiwezi kutatua ndoa yako, na hiyo vita iko rohoni. Wa kutatua ni mwanaume mmoja aliye hai milele, aliyeacha na mbingu. Amesema wawili watakuwa mwili mmoja. Anayo haki Bwana. Ukigeuka leo kumtazama yeye, kuingia kwake, yeye anayo haki ya kumpa kila mmoja haki yake, sio mwanadamu, sio mwanadamu, sio dunia. Dunia haina haki.
Wala hamna usalama. Yule mama akaenda kujitetea, akasema sasa tarehe fulani na mwanaume aitwe na wewe uje. Ametembea na maelekezo ya dunia, ataka tatue ndoa yake toke kwenye tatizo. Akaenda amevaa malapulapu. Hey. Pole unayekaa kwenye dunia. Naenda kushinda, maana ananitesa, ameniacha na watoto hali hii. Na yule amemwambia jirani, yaani uvae malapulapu useme anilishi, hanunui nguo. Haya ndio maisha tunayoishi. Nina miaka yote na watoto wote, amepanga na watoto na malepulepu. Na nguo zimo ndani, ameziacha nguo tena nanunua mwenyewe kweli. Unajua maisha ya Mbeya kule, mwanaume hangaiki na mke, mke anakuwa na mashamba anajilimia, ananunua nguo, yeye ameziacha hata nguo nzuri mpaka mjini na malapulapu. Nini nimemwelekeza na ameshika. Watu wanaelekezwa na Kristo hawashiki, lakini dunia ikiwaelekeza wanashika. Hata kama mtu anaumwa namwambia Yesu amesema anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Uko tayari kuamini yeye akuponya? Haamini. Dunia mwambie chuma mwarobaini hapo, hata alikuwa pona kulitwaga hapo, ameniamini. Imelewalewa, anakunywa zile supu, maana ni majani ameyatwanga yale, makemikali ya kila namna, hakuna aliyeyapima. Ameelekezwa na mganga, ameelekezwa na jirani, anaamini. Mengine yamesagwa ni meusi, labda ni mavi ya njiwa, atakunywa na yaamini. Dunia iliyomwelekeza. Na yale madawa kwa sababu hayana vipimo yanaleta na athari kwenye maini. Utakapoenda hospitalini, ulikunywa dawa za kienyeji, madaktari anajua dawa za kienyeji zimemwathiri, hii lina shida. Kumbe yeye alijua ameenda kujiokoa kwa mganga, mizizi inapona, ndio ameongeza tatizo lingine. Na mimi milele, yeye ni Alfa Omega, aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu. Mimi na watu wa salama toka kwenye dunia hiyo iliyokaa mwanadamu. Haina usalama juu ya nafsi yako. Watu wengi wanajiteketeza kwa sababu ya dunia. Anaenda kuieleza dunia kana kwamba apate msaada, ndio anapata tatizo kubwa zaidi. Kama ni waganga wameua wengi. Yule mama alipofika kule na mume akafika amevaa malapulapu, mwanaume anamshangaa, sijakuelewa, huyu ndio mke wangu nini? Waseme eleza nini hii mko umemwacha hivi? Akasema huyu mke ana matatizo wa hivi, maana lile lenyewe lile liliyomwelekeza vae malapulapu. Dunia jamani inanyonga. Lile limweleza vae malapulapu siku ya kesi, alafu nimeenda kwa mume nimesema hivi, mke wako ameenda huko amevaa malapulapu. Sasa ili ushinde kesi ubebe nguo zile ndani begi lake na nguo za watoto zile mpya, nenda nazo uambie wale ustawi wa jamii, huyu mwanamke anaona zimefuse, ona nguo alizo nazo, mwambieni ajaribishe kama sio nguo zake. Na hizi nguo nimemnunulia mimi, hata haijawahi nunua. Ametoka na malepulepu yake, mwanaume ana begi nyuma, kila mtu njia yake. Anafika pale mwanaume naye wanamuoja anashangaa, hivi huyu ni mke wangu? Ni wako wangu kai. Basi nini umemtesa hivi mke mpaka na familia? Labda akili zimefuse tu mke wangu, si ameharibikiwa lini? Mheshimiwa, angalia begi hili. Humu mna nguo zake, mna nguo za watoto wangu, ili begi lingine na nguo za watoto. Waambie wajaribishe kama sio zao. Na anawanunulia mwenyewe. Huyu mwanaume ziekezi huyu mwanamke. Haziawa sawa. Mama, fungua begi, anafungua begi ni nguo zake mpya, mawaksi, zile dai hizi zile. Jaribisha mama, kajaribisha. Watoto vaeni. Tupa malapulapu huko. Wameenda ustawi wa jamii. Na dunia imemwelekeza. Nenda ili akaibisha afu akupe haki. Waweza kukutesa na mke mwingine. Yaani kila kitu mheshimiwa, wanakula nyama, maisha mazuri. Ni kweli nimeoa mke mwingine lakini simtesi. Naweza kaniamrisha. Sasa kila kitu nampa na shida gani? Na unajua ile ni dunia. Ni nini? Na milele, yeye ni wokovu kwa wanadamu, yeye ni salama. Nafsi yako leo itoke kwenye dunia, rejea kwa mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele. Anasema tumepewa mtoto mwanaume, jina lake anaitwa ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu. Uwezo uko mabegani mwake, kwake tunakuwa salama roho na mwili. Ukoje mwanadamu? Naona nisikia unatembea na dunia. Si unaona dunia inavyofanya? Yeye mwenyewe amekushauri uvae malapulapu. Yeye mwenyewe tena ameenda kwa mume.
Utakapoenda kule mkaka atavaa mara papo, beba begi. Eti dunia ina msaada. Yaani aliyepeleka kesi naye akaanza kuzoma hivi, wewe mwanamke zime crazy kweli eti. Na hizi nguo za nani? Hata kusema sio zangu huwezi. Utakataa eti. So unaona mashauri ya dunia. So unaona mambo yote nayo hata wewe. Na moyo wako ni shahidi. Hata sasa nahubiri Injili, una dunia umo moyoni. Una dunia ndani ya nafsi yako. Haiwezi kufanya uwe salama. Iko mbele yako lipo shimo. Dunia tu ukitembea nayo nafsi imebeba, ujue kuna shimo mbele. Ukiingia mle shimoni, unataka kutoka, umegundua hii ni shimo, utakutana na mtego. Maana dunia haina usalama, ni kunasa mwanadamu, ni misiba, ni huzuni, ni masikitiko, ni mateso. Dunia inatesa nafsi za wanadamu, na wanadamu kila siku nafsi zao wanalia, wana misiba. Anacheka hapa. Unacheka nini wakati uko dunia? Dunia haina zuri, haina zuri. Hata kikushauri dunia, ujue ndani ya mashauri hayo kuna mauti. Mle moyoni unaomboleza, mle moyoni mna msiba. Alisema alichukua huzuni zetu na masikitiko yetu, ni kugeuka leo kurejea kwa aliye hai milele. Yeye ndiyo salama yako mwanadamu. Anayajua hata yaliyo sirini, yaliyofichika, ambayo wanadamu wote hawayajui.
Amen.
Huyu mshauri wa ajabu, yeye anajua.
Amen.
Hata madaktari wanaotarajia bingwa yako ambao hayajui kwako, lakini huyu daktari bingwa Yesu anajua zaidi ya madaktari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna binti moja nienda kumwombea. Yule binti nienda kuombea, amefanyiwa operation 3 za tumboni na akizaniwa na uvimbe, kumbe hajawahi kuwa na uvimbe. Ile operation ya tatu, sijui nadhani madaktari wanapokata utumbo ule unakuwa unapungua. System ile ikawa imeharibika, kwa hiyo ikabidi waweke hawa na nyia pembeni. Nakuta kidonda kikubwa. Fika pale pepo zinasemeje? Kwani amewahi kuwa na uvimbe huyu? Tulikuwa ni sisi. Madaktari wakipima hivi wanao uvimbe. Wakishamchana uvimbe hauonekani. Alafu wanamshona. Wakishamshona tena kidonda kimeanza kupona, uvimbe umetokea tena. Ukishika hivi ni nini? Nenda na milele, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiyo salama yako mwanadamu, ni daktari bingwa aliye hai milele, anajua yaliyo rohoni na yaliyo sirini, yaliyofichika, yasiyoonekana na macho, yeye anayeona na anatambua. Ndio maana tukienda kwake likaitwa hili jina, unaona matokeo. Anafanya operation sio kama daktari anavyofanya. Haleluya. Wengi nimeombea wenye uvimbe huo. Mdogo wangu aliniambia, dada, hebu shika, nina uvimbe, nimeenda hospitali naambiweje uvimbe tukufanyia operation, nimekimbia sitaki operation. Nashika hivi ni uvimbe kweli. Ni uvimbe. Nikasema wewe uvimbe na masikio. Ipo jina lilopita majina yote. Sasa ng'oke huko. Ng'oka ulikotoka. Kwa pesa kwa jina. Ili jina ni tamu. Ni mfalme, ni Mungu muumbaji, ni Mwokozi. Hakuna jambo anaweza kushindwa. Ukitoka duniani ukaingia kwake, ukakubali mashauri yake, lazima ajidhihirishe, ajionyeshe kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Na ndani ya milele, yeye ni salama yako. Kikubali nafsi yako, uingie kwa mfalme wa wafalme. Yeye ni tabibu, ni bingwa matabibu, anaelewa mambo asiyoelewa wanadamu chini ya mbingu, maana ni Mungu muumbaji. Anasipea, anaelewa yasiyoonekana kwa wanadamu hata na vipimo vyao, yeye anaelewa. Ukoje wewe mwanadamu? Ile mdogo wangu uvimbe kwisha, akapata na kamimba katoto saizi kabinti, nacheka. Kwisha tatizo. Wewe ukoje? Mbona nafsi yako iko duniani? Mbona na waya waya? Mbona bado hujaingia kwa Bwana? Ingia leo, anayo majibu ya maswali ya moyo wako. Aweza yote mfalme amesema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno asiloliweza? Ni Mungu muumbaji, hakuna neno asiloliweza. Kama mimi kuteseka na mimi niteseka mno, nitembea kwa waganga wa kienyeji, wanakupa maelekezo na mizizi. Mnatembea na mamangu, tulikuwa naenda na mama.
Yaani wamewafungia kwenye vikaratasi madawa, mpaka njiani tunakumbushana. Hii alisema ya nini? Hii ya kuoga. Hii ya nini? Hii ya kupaka sijui kwenye gwego. Hii si ya kufanyeje? Nilipona sasa. Miaka tembea na mashauri ya dunia. Unatekeleza tena unatoa na hela, hakuna msaada. Na dini nilikuwa nayo. Watu wana dini nafsi zao ziko duniani. Hata dini ni ya dunia. Mbingu haina dini. Mbingu ina wokovu kwa wanadamu. Na aliacha enzi na mbingu ilete wokovu. Hana dini. Ana watu wameleta wokovu kwa wanadamu. Dini ni za dunia tu. Ndio maana dini zinaongea maneno ya hapa. Ni hapa tu mipango yetu, dini yetu tutaenda hivi, dini yetu tutasali hivi. Yaani hata neno unavyosema hawafuati. Tutasali hivi. Hata mimi nilikuwa na dini, lakini nafsi iliishi duniani. Na nitekeleze nayoelekezwa na dunia. Kwenye dini naenda na kwa mganga naenda. Na maneno ya jirani natembea nayo. Nashauriwa na mama na mjomba. Unapiga na simu, hello. Pili mimi nafika Misungwi nilikuwa napiga mno simu. Yaani naona na vocha kabisa. Salio la kutosha. Hello mama. Na mbona unalia na kulia? Unadhani ana msaada wa kukuokoa? Nini mwanangu? Ana huruma zile, unazijua huruma. Kuna nini? Huko kuna wasimbe. Mwambie, wasimbe ni wa nani sasa? Wananitishia. Wasimbe sasa tarudi Mbeya. Ana majibu sasa. Nenda na yeye milele. Yeye ni Mwokozi wa wanadamu. Kubali leo mama, toka nafsi yako kwenye dunia iliyolewalewa, wala haina majibu na maisha yako. Toka leo baba kwenye dunia iliyolewalewa, wala haina majibu ya nafsi yako. Toka binti leo kwenye dunia hii iliyolewalewa. Dunia sasa inaenda mpaka shule za sekondari, form 1 na form 2, watoto wanafundishwa jinsi ya kutopata mimba, na hiyo ni mipango ya dunia. Ili watoto tuepushe hizi mimba za utotoni zinaleta madhara. Mbona hata mnaofundishwa madhara? Kwa hiyo fanya uasherati ni wako salama. Ni usalama huu. Kwanza watoto wanapa kiburi, haogopi kuzini. Si ana maelekezo. Katoto kana kitabu kanasoma nyumbani. Wazazi acheni umalaya. Unamkuta mtoto anasoma kitabu cha kutopata mimba, anahesabu siku, si fanya hivi, fanya hivi. Naye mama anacheka. Mlipeleka shule. Uangalie mwanangu usipate mimba. Yaani huyo mama na huyo mtoto wote wazinzi tu. Wazinzi. Na wanaenda wanakusanya kama darasa. Wanachama kabisa. Si ndio hivyo wanafunzi? Ndio maana akakitongoza na babu yake mwenye kitambi. Nitakupa mchina. Kacheka cheka umalaya. Kuna amefundishwa kiburi. Asiogope dhambi. Asiogope mauti. Alafu kanajivuna sasa, mimi siwezi kupata mimba. Napataje mimba? Ukipata mimba ni uzembe. Wanaongea sasa mama laya. Form 2, form 1, form 3 watoto wanaongea njiani. Ukipata mimba ya mshamba, umekuwa mzembe mwenyewe. Kwani wache upate mimba? Sio makini. Hivi kweli wewe umekuwa zoea hilo? Maisha ya mpaka lini? Magonjwa yamejaa. Uharibifu ndio unaongezeka. Dunia imeelemewa na haiwezi kutatua hilo tatizo la kutoka kwenye laana ya vifungo hivi. Haiwezi. Unapoingia ni kama inajiingiza humu ili sipate nini? Sipate mimba. Binti anafurahi. Nitafika ndoto zangu, sitafika chuo kikuu. Si, wewe unakijua na chuo kikuu? Una ndoto wewe? Maisha ni yako hayo. Wewe si uko leo. Unaelewa na miaka mingapi ya kuishi? Huyo aliyekwambia ufikie ndoto zako ndiye alikufanya leo upumue. Yuko anayefanya wanadamu aishi. Ni Mungu muumbaji. Ndiye ameshikilia uhai tulio nao. Tuko hivi leo, kesho ni yake. Na ametaka leo tuwepo yeye. Kuna wengine wameondoka leo. Una ndoto gani na uovu? Kama sio kwenda jehena. Tena kwa mwana jehena mara mbili. Lakini dunia inaelekeza kama naendea mema. Hey, baada ya miaka mingapi utaendelea? Hamna shida. Ni kama jambo zuri. Kumbe unadumbukia kwenye shimo, kwenye mauti ya milele, kwenye uharibifu. Toka huko uliko binti leo. Toa uovu ulio nao. Na ulete na hema vitabu tuchome moto. Usitembee na huo ufahamu. Tuyachome moto. Akipata mimba anamweleza na mwenzake au baba yake, yaani naona imeingia bahati mbaya, naona miezi miwili sijaenda. Flash. Wanadamu wanatenda mambo ya ajabu chini ya mbingu. Kutoa mimba inaitwa flash. Tukamwone daktari flash. Na dunia nayo ita Flash, yani kiumbe Mungu ameweka na pumzi mule, anaitwa flash. Ni flash ya kuweka nyimbo. Wanadamu chini ya mbingu ni mambo ya ajabu. Madaktari wamewekwa na Mungu atibu watu, wenyewe wafanye mauaji. Una elfu ngapi? 40,000. Mwingine anaenda na mahawala. Akienda na hawala anamchuma sema nini? Ina flash mara moja. Ukisikia msukumo wewe sukuma tu. Haijaenda mbali, itatoka tu kiulaini. Haya mauaji wanadamu. Haya mambo mnaenda nayo. Wengi mabinti wameharibu vizazi kwa ajili ya dunia iliyolewa leo iliwadanganya. Dunia imewaharibu, wanaishi na mauti zao. Tabu yote uovu ulionao, hizo damu zitakulilia, na hiyo mauti uko pamoja naye. Hata ukiondoka tena na furusi, hawezi kuwa salama bila kutubu. Imedanganya wengi dunia, na hata wazazi wanafurahia huo udanganyifu. Sawa mwanangu, ili endelee na masomo. Kwani ukumwambia acha uzinzi aje kwa Yesu? Kwa hiyo utaka tubu, acha umalaya. Kwa nini ongeze dhambi juu ya dhambi, mauti juu ya mauti? Kauka leo mwanadamu anasema ole wangu, kukonda kwangu, kukonda kwangu. Nimesikia sauti ikisema, heri wenye haki watukuze, maana wanayo mema, wanayo furaha ya milele, wana ishara ya kuishi na Baba milele, maana wao wanatukuzwa, mbingu zinawatambua, maana kweli imo ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao imo kweli, wameikataa dunia ndani ya mioyo yao. Atukuzwe mwenye haki, ainuliwe, tembea na furaha ya milele, anayejua ataziona mbingu za Baba, anatembea na neno, neno linasema na atukuzwe. Na kweli mbingu na Mungu wa mbinguni anamtukuza mwenye haki tu na kujisifia huyo mtu. Hata Ayubu alijivunia Mungu akasema, nina mtu kule, shetani yule humwezi gusa kila kitu, lakini yeye ni mwenye haki. Kwa nini? Amekataa dunia, kagusa kila kitu, hata vile vitu havimo moyoni mwake. Gusa wewe, piga kila kitu na ajikune mwili wote, lakini acha roho yake, uone kama atanikana. Mungu anajisifia mwenye haki, anajisifia mtakatifu aliyeikataa dunia na mambo yake. Nafsi yake inaambatana na mwenye nafsi, tembea na neno la Baba aliye hai. Anajisifia Mungu kwa matukuzi. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Toka kwenye dunia hiyo mbovu ulionayo mwanadamu, toka kwenye hayo mashimo ulimopelekwa. Watu wako kwenye mashimo, wamenaswa na shetani, wameingia kwenye mtego wake. Na shetani akishamnasa mtu huwezi kutoka hapo mpaka ingie Yesu moyoni. Hey, wapo wengine walikuwa wanatega hata ndege hao. Ndege akishashikwa alikuwa anaenda kudonoa mahindi, ananaswa yeye. Na kwambia pale hatolewi mpaka aliyeweka mtego yule amfanye anavyotaka. Kama anataka kumchinja atamchinja. Nini? Amejipeleka kwenye mtego mwenyewe. Amenaswa. Wewe umenaswa wapi? Wewe umetegwa wapi? Uko kwenye shimo lipi mwanadamu? Anakutafuta Baba wa roho leo. Wengine wamenaswa kwenye rushwa, wafisadi. Yaani anaona yafanya ni mazuri, maana kuna tu vitu pale. Akidonoa hivi anaona 10,000 10,000, milioni 1. Anaendelea kwenda kwenye ufisadi, anaendelea kwenda kwenye rushwa. Hajui kwamba pale pia kuna mauti. Kuna mauti. Hata msukumo utatolewa tu. Shetani anakufanya anavyotaka, maana uko kwake. Wewe una usalama kwenye dhambi. Waweza kuona salama maana umenaswa, umetekwa, umeibiwa. Salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiwa ndani ya moyo wako. Huyo ndio salama yetu, huyo ndio amani yetu, huyo ndio furaha Bwana. Kwake iko furaha ya milele, uko usalama wa milele. Wewe iba sana, na unapoiba unacheka, kumbe umeingia kwenye shimo, kwenye mtego, na umenaswa na ibilisi. Nafsi yako imeingia kwenye mauti ya milele, na huwa haelewi mwanadamu. Mwilini anacheka, anacheza. Kakiri, si nilizoiba saizi, akaunti yako iko vizuri benki, akaunti yako iko vizuri, roho yako iko vizuri, akaunti utaenda nayo wapi? Na wengi wamedanganywa, anacheka na akaunti, hela ziko benki, nafsi yako iko benki, si anaiona Mungu nayo humo.
Na siku ukiondoka utaenda na ile akaunti ya benki. Wamenaswa wengi, wameibiwa wengi, wametekwa wengi. Anadhani nafsi nakaa kwenye vitu. Kuna mmoja alipata akaibisha akajaza magala, akasema sasa nafsi yangu ifurahi, nafsi yangu isitarehe, maana alijua nafsi yake inakaa kwenye yale mavitu aliyopata. Sasa nifanyeje? Kwa kuweka sina, nipanue gala, nitengeneze, nitakula miaka mingi, nafsi yangu ile raha. Na inakuwa nafsi hayo. Akapanua magala, akajenga, akaweka, akajaza mastoko, kila kitu anachokiona kizuri duniani akaweka. Usiku akasema, we mpumbavu, naitaka roho yako. Mpumbavu yeye alienda na roho yake na furushi tu, vyote alivyopanua vile hakwenda nacho hata kimoja. Furaha ya nafsi ya mwanadamu si hela, si majumba, si magari wala magorofa. Furaha iko kwa Baba wala aliye hai milele. Yeye ana uzima wa nafsi za wanadamu wanaogeuka na kumwendea, kutembea katika njia yake, kutembea kwenye sheria yake, kuenenda sawasawa na maagizo ya Baba wa Roho. Huko yako maisha ya milele, iko furaha ya milele. Ukiondoka unaondoka naye, ukaishi naye milele, maisha ya raha. Vya hapa vyote unavyodanganywa, uwekeze katika ufisadi, uibe, uwekeze. Wengine hata manguo tu haya manguo yanayochanika, anakula na ganja, anaiba. Ni mambo ya ajabu kweli. Dhambi ni moja, magredi yametofautiana. Anaiba taya, ajiuzeuze apate hela nunue nguo eti. Baada ya kuuza vitunguu unajiuza wewe. Ni mambo ya ajabu. Yaani mwanadamu ndio biashara yeye. Unaweza kuwa anazurura tu hata haeleweki yuko wapi. Mwangalie hivi kwa pawazi, ana ameacha makalio wazi, akikutana na huyu anamaliza naye, anaenda tena anaoga, anapiga perfume pia pia pia. Anabeba kamkoba tena. Unadhani ana kazi? Hamna kazi. Mambo ya ajabu. Ni kujiuza. Mjinga mmoja atasema, niko kwenye siku zangu biashara leo haipo. Upumbavu. Sasa deni lako nitalipeje? Niko kwenye siku zangu. Ni mambo ya ajabu wanadamu wanayotenda chini ya mbingu. Hivyo ni mtu wa ujini. Bwana kazi. Iko siku ya wanadamu. Iko siku ya mshahara unayoendea. Alikuumba Mungu heshimi, umeporomoka. Heri ya kuku na wewe. Kuku ana akili kuliko mwanadamu. Akiatamia hataki majogoo. Na kamimbo nako na mwanaume anataka na mume naye. Anza kupata mimba tayari ni ya nani? Anasakazia tu. Kuna baba wana watoto sio wao. Anaangalia baba wanasema, tunyama zake. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Tambua acha uovu ulio nao. Toka kwenye udanganyifu wa dunia iliyolewalewa. Anakuwa na kigumizi. Utazama na Waarabu. Tumwambieje tu kwa wangu mimi labda bibi alikuwa Mwarabu. Wacha hayo mambo. Yaani namna naye mambo ya ajabu. Toka kwenye dunia iliyoharibika. Na sio kwamba nafanya hivyo tu, wameongea, yani mume wa ndani, mume wa ndani ndiye atakutunza yote. Yaani lazima inaka pembeni. Dunia imemwambia. Anajiingiza kwenye hayo mashimo. Na Yesu hamtaki. Una mume na pembeni wa nini? Hata ukibeba ndoo unakuwa na kadumu. Ujinga. Mnene ujinga kwa sababu ya kutokuwa na Mungu. Sasa hiyo mimba yeye mwenyewe yuko kwake. Na mume naye anaelewa huyu ni zanaye na huyu Mwarabu wa kule na huyu mwingine wa Kasololo. Hamwambii tu mtoto anaelewa yeye. Ni babake tukutanaga mnadani kanipa mimba siku moja. Hayuko kwake. Hata mnadani unamjua huyu. Mpaka lini haya maisha yana yasiyofaa? Taka taka hizo. Nayo malana ni mabaya, inafuata mpaka vizazi. Mpaka wajukuu wako watakuwa hivyo usipotubu. Mpaka wajukuu na watukuu. Hiyo laana itawafuata. Anapatiza kizazi cha tatu na cha nne wanaomchukia. Hayo maroho yanafuata. Na bibi yake naye alikuwa na hivyo hivyo, ana mume na kapembeni. Na huyo alikuwa hivyo hivyo. Tubu acha uovu ulio nao. Toka kwenye dunia hiyo mbovu. Mtu aliyeko kwa Yesu aweza kutembea na hayo mashauri. Una mume ndani, sema gani nako pembeni. Kuna mashauri ya hivyo kwa Yesu? Hayapo. Ni dunia imekushauri hayo.
Hapa anajiona mstaarabu kweli. Nashika siri, siwezi kusema. Ni mwiko kusema. Mwiko kusema madhambi. Si mwiko kutenda dhambi. Madhambi tunasema tubu ache. Mikoje kusema dhambi? Toba ni kutubu kusema uovu, sio kuficha dhambi. Toka kwenye hiyo dunia na hekima yake. Hekima ya dunia, mtazini ajifanye sio mzinzi. Ana tutoto cha nje ajifanye hana mtoto wa nje. Ni mambo ya ajabu kweli. Kija kwa Yesu natoka kwenye huo ushamba. Unakuwa mwazi, unakuwa mkweli kwamba nafsi yangu iende kwa Mungu, nijisalimishe ili niwe salama. Maana hii dunia hii haina mazuri. Nimeingia kwenye hii dunia natembea na maelekezo kinyume na Mungu. Wewe ukoje? Kuna binti moja naye ikuta dunia imemshauri, aliolewa. Tena sio mbali, ni Mwanza tu huko, nikaenda kufanya semina, alafu na mkutano wa injili wiki nzima Igogo. Fika kule nilikuwa mimi nafanya semina naonana na washirika, pata mashauri na namna mbalimbali. Kaja binti moja analia, anatetemeka. Dunia imewashauri watu mambo ya ajabu. Anaingia mtu kwa tatizo kubwa ambayo hakutarajia. Binti nini? Wako na mwenzake mmoja. Yaani mhubiri, mtoto amekuwa nyoka. Sasa mtoto amekuwa nyoka, mbona sikuelewi? Yuko kitandani amekuwa nyoka. Sema vizuri. Imekuweje? Ngoja niseme, tena mtoto hajabeba, anaogopa ni nyoka. Shetani anaposhauri watu mambo na dunia inavyoelekeza, nikagoma naenda kwenye usalama, kumbe ni anaingia kwenye shimo, kwenye tatizo juu ya tatizo. Sasa alivyoolewa na mume, akaona hajapata mtoto miaka 2, wakashauriana. Sasa mke wangu, tafuta tu ni mwanaume yote huko upate kamimba tupate jina. Naye akaanza kuswapuka Mwanza mjini, anatafuta lolote, akalipata. Sasa hizi wanawake ndio wanatafuta wanaume. Akapata mimba. Sasa tuweke siri, si za ujinga, siri hizo. Kumbe na yeye mwenye mimba yake anafuatilia ile mimba, fuatilia mimba, akajua amejifungua, anahangaika baba yule wakati mimba sio yake. Sio wamehamizana wote ponzi na alibodi. Akajifungua, kujifungua kaondoka kwao alikokuwa anakujua yule hawala, wakakimbia wakaenda ukweni, sijui Ukerewe, si wapi huko, si Geita. Na lile lililozaa naye likaenda kwao. Mama nauliza, binti yako fulani fulani yuko hapa? Akasema mbona mimi sikujui wewe. Hiyo ndio binti sasa alikuwa anaelezea siku hiyo. Mama kamkana, maana anamjua mume wangu. Akasema hata kama mnanikana, damu yangu lazima niipate, na haiwezekani kwa mtoto wangu apotee. Akaulizia majirani, huyu ukweni kwake ni wapi? Akafuatilia mpaka alikokuwa ukweni. Ndio maana sema unaweza kutembea na maneno ya dunia hii, yaani uko kwenye shimo, wewe sio usalama, ni mauti, ni hatari, ni dhambi juu ya dhambi, mwisho wake tena utapona. Akafika mpaka ukweni ambako alikuwa kujui. Kafika pale amegeuka binti kama hamjui kabisa. Akati na namba ya simu alikuwa nazo wala. Yaani dunia inawaelekeza mambo ya ajabu. Fika pale anamkana, mimi sikujui. Akamwambia jamani, wewe ndio mama mkwe na wewe baba mkwe, shida iliyonileta ni damu yangu hii. Damu yako. Mulizeni huyu mwinga wenu, mulizeni. Mtoto huyu ana. Nimefumuka, niko peupe. Mimi simjui. Mimi najua mume wangu, wala mimi simuelewi yeye. Anasema uongo tu. Si nini nini? Nikasema anasema uongo. Sawa. Anasema alivyoondoka, amekaa si wiki moja pili, mtoto ameanza kuugua. Mume akaona ameugua, akakimbia aende Igogo vijijini. Yaani nilikuwa nahubiri Igogo kule kwenye mawe kule juu. Ametafuta vyumba humo ndani. Limeenda si kufanyeje na lenyewe. Si amelaza mtoto, amelala naye. Anakuja kushituka hivi asubuhi. Ile asubuhi anaona chato ndio amelala naye. Ndio asema ghafla nimekuta mtoto ni chato. Yuko amemwacha hapo kitandani analia. Ameanza kulia yeye na kukimbia. Mashauri yameleta shimo. Yuko kwenye mtego amenaswa. Tukatoka hapo mimi na yeye na mwenyeji yule mchungaji na yule aliyekuwa nao kwenda mpaka kule chumbani. Tunakuta amekuwa mtoto. Hataki kumshika. Sio mtoto. Sema wewe okoka, pokee Yesu na mama useme ukweli, damu sio yenu. Ukishaokoka Mungu atawapa mtoto. Acha haya mambo mnayotembea nayo. Mungu ndiye anayeunga watoto tumboni. Taka kwenda kwa Mungu anayetupa watoto. Na haya sasa ulikuwa unakataa nini? Wewe unajua mimba alikupa yeye. Na neno ya hai milele. Yeye ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Alfa na Kwa salama, salama ya maisha yako iko kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna jambo anayeshinda huyu mwanaume. Kitembea na mashauri yake unakuwa salama roho na mwili. Geuka leo, toka kwenye dunia iliyolewalewa. Anasema mtu anayekaa kwenye hii dunia, shimo liko mbele yake kila siku, mtego uko mbele yake. Unasema atakuwa na amani huyu, atakuwa na furaha huyo moyoni? Hakuna furaha wala amani kwa waovu. Wewe kwa mfano sasa uko unatembea hivi mwili, ukadumbukia kwenye shimo, utacheka shimoni humo? Eti kwenye shimo kuna mazuri? Umenaswa kwenye mtego, ukitaka utoke umekamatwa, utoke umekamatwa, una raha wewe? Geuka leo, njoo kwa Yesu akuokoe leo. Tubu, acha uovu mwanadamu, toka kwenye mashauri ya dunia mbovu iliyoharibika hii, imelewalewa kama mlevi. Na wanadamu wanaposikia mashauri ya dunia ni kama wanaenda kwenye unafu. Kama saa hizi wanasema hakuna dawa, unameza tu, hukondi, hips zinajaa na nini, utakuja tu kufa taratibu taratibu, na katika kama mua, anaona kama ameenda kwenye usalama, anaendelea kuwa mzinzi, mgonjwa na mgonjwa anazini. Wamegeuza sentensi, wanasema sio ukimwi, ni mafua. Bado ni ukimwi, na jehanamu utaenda usipotubu na kuacha njia zako mbovu hizo. Hata kama dunia imekupa matumaini, hata kama umegeuza jina unaita mafua, bado ni ukimwi tu. Hiyo ni tauni, na kilicholeta ni uharibifu ulionao. Tubu, toka kwenye uovu ulionao leo. Anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yote bila gharama, mwana wa Mungu aliye hai. Geuka leo mwanadamu, simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyekupa. Najua amesema nawe leo.